Kijana ameishi na mke wake miaka, wakakosa uzazi, ikalazimika waende hospitali kufanya vipimo. Daktari akafanyia wote wawili vipimo, kisha akawaambia nendeni siku fulani mtarudi kuchukua majibu. Ilivyofika ile siku ya kwenda kuchukua majibu, mke akawa yuko na shughuli. Mume akamwambia usijali, we baki, acha mimi nende, nitakuletea majibu. Alivyokwenda, nifate vizuri nafasi. Alivyofika hospitali, daktari akampa majibu, akamwambia vipimo tumefanya vyote, wewe mwanaume uko mzima, lakini mke wako hana uzazi. Yule kijana akasononeka, akaumia, akarudi na majibu. Sikiliza, alivyofika nyumbani, mke anamgoja mlangoni. Ehe, umepewa jibu gani? Akamwambia mke wake, kwa kweli majibu sio mazuri, lakini sio mazuri kwako, sio mazuri kwangu, ni mazuri kwako. Wamekuta mimi sina uzazi, wewe ndio una kizazi. Ule nilijua, nilikuwa nashakia tu, aje mimi aje. Basi mme tangia hiyo siku hakuaga na heshima tena ndani ya nyumba. Ukifanya mimi nitaondoka zangu mimi hapa. Si nimeikaa tu hapa najaza choo, maneno ya ajabu ajabu wallahi. Kashfa nyingi sana. Kijana ametulia. Mpaka siku moja dada akasema mimi nimevumilia, nimechoka. Kaita familia zote mbili. Bwana, waonyeshe majibu, wape majibu hapa familia. Mimi nimechoka. Kijana nainama, mke wangu unataka kweli nitoe? Wape majibu, nimechoka mimi. Kijana akaingia chumbani, akaileta ile karatasi, akamkabidhi baba wa mtoto mwanamke, msomee binti yako. Walivyosoma karatasi inasema, kutokana na vipimo, mme ni mzima, mme ana uzazi, lakini mke ndo hana uzazi. Yule akasema mnasemaje? Ambia baba yako ndio anasoma, msomee tena mara mbili mara tatu. Na familia nzima wote walikuwa shapewa ripoti kwamba mme ndio hana uzazi. Wote wakamwelekea yule kijana, kwa nini ulifanya hivi? Akaambia wazazi wangu, mimi nampenda mke wangu, sikuwa na shida nimpe uchungu namba mbili. Nikimwambia kwamba hana uzazi ataumia, halafu familia itanitia pressure, nimwache, nitamuongezea uchungu. Nilitaka mimi tubaki naye, iko siku Allah atatupa kizazi kwa huruma wake. Lakini mke wangu hakunielewa, kaninyanyasa, kanitesa. Majibu ndiyo hayo. Sasa wanamuuliza kijana, unasemaje neno lako la mwisho? Mwe mnasemaje? Asemeje neno lako la mwisho? Binti dada ameinama chini, machozi tu, hana la kusema. Kijana akasema, mimi penzi langu bado liko pale pale, akinikubalia kuendelea kuishi tutaendelea, na hamu ya kupata watoto nifanyeje? Nitachukua. Nasema pole pole, siwaambii mweye, naambia mashehe tu huku. Nasema pole pole, nitachukua namba mbili. Mwamkusikia hawakusikia wao shekhe. Nitachukua namba mbili, lakini mke wangu simuachi.